Ukimhuzunisha, nani atakugawia karama? Hamna. Ukimhuzunisha, nani atakuwezesha? Hamna. Sehemu ya tano pale, Roho Mtakatifu ana matendo haya ya utu. Anafundisha. Kama wewe umetamani kuwa na karama ya walimu, Roho Mtakatifu number 1. Ungesema amen jamani. Karama ya walimu leo imekosa kwa sababu watu hawataki wamruhusu kwanza Roho awafundishe. Leo watu wengi wameweka mafundisho mbali. Mimi nimepita sehemu kwingi sana na mimi huwa nashangaa. Watu wanasema unajua makanisa ya siku hizi ukianza alafu huo unafundisha sana haupati watu. Nashangaa watu hupati. Kwa hivyo, do you know why? Kwa sababu watu wengi wanafikiri kufanya vituko sana ndio kuleta watu. Lakini sio mbaya, ukiwaleta nani atawadumisha? Wacha kuwadumisha. Na hata ukiwadumisha nani atawapeleka mbinguni? Hayo ni maswali watu hawajiulizi. Lakini hapa utu wake, nature ya Roho Mtakatifu ni mwalimu hatari sana. Aongesema amen jamani. Huyu ukiwa naye hawezi ukapotea njia. Ataanza kukufundisha kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye matendo yako yote. Roho Mtakatifu ni mwalimu kuliko walimu wote duniani. Hatuwezi tukajilinganisha. Kwa hivyo wewe uelewe ndivyo walivyo. Na leo kama wewe Bwana amekuinua uwe mwalimu, kaa vizuri na mwalimu master anaitwa Roho Mtakatifu aliye hai. Ungesema amen jamani. Atakufundisha mambo ya ajabu. Do you know why people go to school? Unajua kwa sababu gani watu wanaenda shuleni? Kwa sababu wanajua wana walimu mbele yao. Na wanasikiliza, wanatii, na mwisho wanatokea vyema. Lakini uelewe ya kwamba shule ya Roho Mtakatifu na wewe hamuachani. Kila siku, kila saa, kila wakati yuko na wewe, anakufundisha na kuelekeza. Roho Mtakatifu anafundisha. Roho Mtakatifu anashuhudia. Ni kweli anashuhudia yote ambao ungeweza kusahau taarifa za Yesu au ungeweza kusahau miujiza na matendo. Roho Mtakatifu atashuhudia ndani yako. Ya maana anafanyika shahidi number 1 kwenye maisha ya mwaminio, na hawezi akakuacha bure.